Kivumbi cha michuano ya Muungano Cup ambayo inaendelea hapa Zanzibari kwenye uwanja wa New Amaan Complex, na hivi sasa tunavyozungumza ni timu nne tu ambazo zimesalia kwenye hatua ya nusu fainali. Nusu fainali ya kwanza Young Africans dhidi ya Azam FC kwenye uwanja wa New Amaan Complex kuanzia majira ya saa 2:15, na nusu fainali ya pili inakwenda kuwakutanisha Mlandege dhidi ya klabu ya Simba Sports Club. Kwa muda mrefu hatujaishuhudia hii mechi. Mara ya mwisho ilikuwa ni kwenye fainali ya Mapinduzi Cup ambapo Mlandege aliibuka kuwa mbabe kwa kumfunga Simba goli moja na kuchukua ubingwa wa Mapinduzi. Sasa niko hapa na London Boy, msemaji wa Mlandege. Bana amekuwa famous sana hivi karibuni mara baada ya kuiondosha Singida na sasa hivi anakwenda kukutana na Simba Sports Club. Tunatamani kujua mengi kuhusiana na Mlandege, lakini nikukumbushe kubeti kupitia PMBet, tembelea tovuti ya pmbet.co.tz. I'm London Boy.
Nimetandika mkeka wangu hapo nausubiria.
Ah, umeshaweka?
Ah, tia milioni huwa Simba, subiria dakika 90 ziamue kesho.
Vizuri. Sawa, bana, siku ile wakati tunazungumza mara baada ya mechi na Singida, pengine labda ilikuwa ni furaha sana. Kwa unajua mtu ukiwa na furaha kuna vitu unavizungumza vinapitiliza. Leo sasa uko nomo. Yaani leo utakachokizungumza ndio ambacho kinatoka kwenye akili yako. Kwamba ulichokizungumza siku ile bado unaendelea nacho kwamba mkikutana na Simba moto utawaka.
Of course, yani unajua mimi ninachokiongea ndo kinatoka ndani kweli. Yaani sitanii Bana, mimi siwezi kuwa na furaha kubwa kumfunga Singida.
Yaani kwamba haikuwa ni furaha, ni ukweli.
Furaha yangu kubwa itakuwa ni finali hapa nikichukua kombe. Njoo nioji hiyo siku. Ndio utaiona furaha yangu. Pale ilikuwa kawaida, ilikuwa ni normal tu. Siwezi kushangilia sana kumfunga Singida. Timu ya kawaida sana. Haiwezi kunipa furaha hiyo. Furaha yangu itanipa finali hapa nitakapochukua kombe.
Na mnakwenda kupita mbele ya Simba.
Inshallah, biidhnillah, Mungu akipenda, kesho hapa saa 2:15 usiku itakuwa ni timu ya kwanza pia kwenda finali kama ilivyokuwa ni timu ya kwanza kuingia nusu finali.
Ahmed Ally alisema kwenye hiyo mechi kwanza walifurahi kuiondosha Singida.
Hata sisi tumefurahi sana.
Alafu akasema kuna maswali madogo mtakuja kuulizana, ilikuwaje mkawafunga kwenye fainali ya Mapinduzi, ilikuwaje? Yani ndio kitu ambacho Ahmed amekisema kwamba ni mechi ya nusu fainali sawa, lakini pia ni mechi ya kwenda kujiuliza ama kuwauliza ilikuwaje mkawafunga kwenye fainali.
Yani wao wanakuja kutuuliza sisi. Sisi hatuna majibu ya kumjibu mtu. Sisi tunaendelea tulipoishia. Nimwambie hapa ndugu yangu, yani sina haja ya kumjibu sana, lakini hayo maswali atajiuliza tena wao. Imekuwaje tena? Yani si ilikuwaje wakatufunga? Itakuwa kwa mara tatu. Imekuwaje tena? Yani wao wataendelea kujiuliza. Kama kitu ambacho anakifanya mwenyekiti sasa inakuwa ni mara tano anamfunga Simba, eh? Young Africans. Mara tano amemfunga huko Simba mfululizo. Mara tano, eh? Na sisi tunataka hiyo. Tunataka at least basi tuwe kama na karekodi kadogo hivi kwamba mfululizo akija na kula akija na kula. Yani tunataka hiyo raha na sisi tuipate. Kwa kimsingi hatuna swali lolote la kujibu. Sisi tunaendelea tulipoishia.
Yaani kwamba ukizungumzia mbabe wa Simba kwenye ligi kuu ya NBC unamtaja Yanga.
Africans, ukija Zanzibar unamtaja Mlandege. Ibaki hivyo. No more question. Hatuna swali la kujibu, hatuna kitu chochote. Hatuna swali la kujibu, lakini pia sio kila kisasi kinalipa. Baadhi ya mashabiki nimeonyesha video zao wanasema wanakuja kulipa kisasi hii. Kisasi utalipa kwa Mlandege. Kisasi utalipa kwa hizo timu zingine za Zanzibar, sio Mlandege. Mlandege sio timu ya kulipa kisasi. Ni timu ambayo inaendeleza historia yake.
Mazito Hii Simba ndugu yangu, si umeiona namna ambavyo inacheza chini ya kocha Steven Barker.
Sana.
Kipindi kile alikuwa kocha mwingine, wachezaji wengine. Sasa hivi kuna safu ya nyota wapya na vijana wanafanya vizuri.
Hata Mlandege hii ambayo inacheza hapa iliyomfunga Simba ile ilikuwa nyingine, kocha mwingine, wachezaji wengine, wachezaji wote wameuzwa ile timu iliyomfunga Simba ile. Hawa waliokuwa hapa wote hawajui kama Mlandege ilimfunga Simba, wanaangalia tu kwenye rekodi. Hata hawajui kucheza nayo. Ndio wanacheza nayo kesho hapa. Kwa hiyo kimsingi hata hao wasidhani kwamba wanakuja kukutana na timu dhaifu kwamba eti watakuja tu dakika 90 watufunge funge waondoke. Hapana. Mechi ngumu. Yaani wasichukulie poa hata kidogo. Wakitaka kuamini hilo wamuulize Masanza na watu wake hapa kila wakuta nini. Na wachezaji ambao walicheza juzi na wachezaji saba kikosi cha pili. Kwa hiyo uogopi. Yaani hicho tu hakikuogopeshi. Wachezaji wanawafunga hapa Singida saba ni kikosi cha pili. Sisi tunaenda kwenye mechi ya Singida, mwalimu wetu kocha Pele alisema kabisa hii mechi sisi tutashinda. Nyinyi pumzikeni, sisi tunajua kule tutakutana na Simba nusu finali. Tunamtaka Simba kuliko Singida. Tukapumzisha wachezaji saba. Tumeshinda mechi, tumekutana na Simba. Kwa angalia rotation ambayo itafanyika kwenye kikosi na mchezo utakuwaje kesho hapa.
Mashabiki wenu pia hawajapoa.
Unapoaje? Wewe unapoaje? Unaona kabisa kombe langu lile pale, unapoaje?
Wewe kama wewe Latifa, yani ndo timu yako ndo unaiona kabisa kombe ile pale nacho, unapoaje? Unaanzaje kupoa? Sisi jana tumeanza, unajua zile jezi zilizocheza juzi dhidi ya Singida zile zilikuwa zimemaliza. Rais wetu wa timu Kamal Abdul Sattar akasema hapana. Yaani mashabiki walikuwa wanatukira wanataka jezi kwa ajili ya mchezo wa kesho. Kabidi jezi zirudi, jezi zimechukuliwa yani huwezi amini ilikuja kama pisi 600 kama sio 600 zile ndugu yangu eh? Zimebaki 100. Pisi 600 sisi tumeposti jana kwenye peji yetu kwamba jezi zinauzwa tayari. Leo hii asubuhi zimebaki 100. Asubuhi mazoezini wamekuja basi 4 za mashabiki. Zimekuja kuangalia mazoezi, zimekuja kununua jezi. Can you imagine? Alafu tufungwe hapa kesho. Ah, haiwezi kutokea. Rais wa Zanzibar Daktari Hussein Ali Mwinyi anakaa kesho Ikulu anaangalia game. Anasema yes, Zanzibar niko na team. Huyu ndo man of the match wa Zanzibar.
Kuna posho yoyote imeandaliwa kwa nyota labda wakipata matokeo mazuri kwenye mchezo huu?
Kwa upande wa timu kama timu, bonus zipo kila siku. Sio tu mechi ya Simba. Afu mbona mnapenda kuifanya kama ni big big match?
Yaani si kwa hii pia nusu finali ni hatua kubwa, wengi hawajafika.
Hapana. Ozi, wengi hawajafika, lakini sisi kwetu bonus zipo kila siku. Hata mechi ya juzi ilikuwa kuna bonus hiyo ambayo alikuwa anaisemea juzi Pipino kwamba anaambia wachezaji wetu hiki kikosi chenu hata milioni 10 hakifiki. Brother, wachezaji watatu tu wa Mlandege ni milioni 10 bonus yao ya game. Kwa hiyo kimsingi ajue kwamba wasituchukulie poa. Sisi wenyewe ni wakubwa. Yaani ukitaka kujua ukubwa wetu, hebu muulizeni Masanza atakwambia sisi ni nani.
Na posho ni milioni ngapi?
Nyingi. Milioni nyingi.
Zinafika 200, 300,
Milioni nyingi. Siwatajia hapa, watu watakuja kusema haya kumbe watu wana faida nini?
500.
Milioni nyingi. Sisi tunamiliki umeona hii? Timu pekee Zanzibar inadhaminiwa na kampuni ya ndege. Timu pekee Zanzibar inadhaminiwa na kampuni ya ndege.
Pekee.
Sio mchezo.
London. Tukutane baada ya mechi.
Baada ya mechi eh? Baada ya kupata ushindi kwenda finali eh?
Sawa, vyovyote itakavyo.
Au wewe unatakaje bwana?
Mimi vyovyote vile, alhamdulillah.
Mbona kama tayari kuna upande ushakaa? Kweli ndugu mwandishi, mbona kama tayari kuna ka upande ushajiweka?
Hapana, mimi popote nipo.
Ah,
Nyie wote wa kwangu.
sisi utujue.
Uwezo wajui? Najua bana.
Kweli? Historia yetu unaijua? Tulimfunga mnyama hapo, unaijua hiyo historia?
Naijua.
Tukamfunga nusu finali, unajua?
Naijua.
Kesho tunaenda kumfunga tena hapa. Hatuamini. Tunamfunga tena kesho hapa. Tutakuja kusema London wewe mchawi. Kesho tunamfunga hapa. Kama alivyokuambia tunamfunga Singida, tukamfunga. Mnyama anakufa kesho hapa. Shukrani.